Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Last but not least, tungependa kumwongeza ni babu ama ni mjomba ama ni nani wa Amara jamani?
Mimi nadhani wageni waalikwa, nafikiri alivyokuwa anaingia hapa ndani wote tumemwona, na vazi lake alilolivalia ni vazi ambalo linamtambulisha vyema yeye ni nani, au sio?
Ehe. Yeah. Ehe.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, allow me to introduce to you. Let me call him on stage. Goes by the name Aziza Harmonize.
Harmonize.
DJ Dami. Mzee, hem tusogee kwanza hapa, tunataka tukuone vizuri kabisa, au sio? Mnataka kusikia nini kwake? Unataka kuwaambia nini wageni wetu waalikwa, lakini pia wazazi hawa wawili hapa wakiwa kama familia ya karibu kabisa na Harmonize. Karibu.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchache kabisa chukua nafasi hii kumpongeza ndugu yangu brother Omari. It's a step kusettle down na familia, kupata mtoto, lakini kumlea katika misingi bora. Najua tena kazi zetu za muziki zinatuhitaji most of the time. Kwa hiyo ukiwa unapongeza katika hilo, huwezi kusahau jitihada za mama, muda ambao tuko tunarekodi muziki huko, ina maana yeye anakuwa anabaki na mtoto most of the time. Kwa hiyo pia naye nimpongeze, lakini pia kipekee kumekuwa na very supportive bibi ambaye kuna moja ama nyingine na mimi anampa misingi mizuri Paula ya kumfanya amlee mtoto vizuri. Kwa hiyo singekuwa na mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwashukuru kwa mwaliko, lakini pia kuwapongeza na kumwombea pia binti yetu Amara, Mwenyezi Mungu amlinde na ampe afya njema, kisha tuwe na binti ambaye atatuwakilisha kwenye taaluma ambayo mwenyewe atajichagulia. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru. Thank you so much. Lakini unajua wanasema hakuna kama mama, na tumepitia wote, lakini zungumze na mama jamani, tunashukuru sana uwepo wako hapa, tunashukuru sana support ambayo unawapa wanao, lakini tunashukuru sana kwa kusherehekea na sisi mamake mdogo na Mario. Karibu sana jamani.
Asante. Asalamu alaikum. Mimi kwanza nasema nimefurahi sana, nimefurahi sana mwanangu kakua. Nawapongeza, hongereni sana, natakia malezi bora kwa mtoto wenu na sisi familia yenu. Asante.
Kwanza mimi kama babake na Amara ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Lamata Village kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi pamoja kuanzia mimba ya Amara mpaka mtoto ukapatikana mpaka kwenye birthday yake ya mwaka mmoja. So Lamata Village mmetisha sana, naomba mjipigie makofi. Mmependeza sana Lamata Village. Mnajua kwamba Lamata Village ndio mko na vibe langu, si ndio? Kwanza hakikisha keki Lamata Village wote wanakula keki, eh? Lete vipande vya kutosha. Wakishamaliza Lamata Village kula keki, tutaimba pamoja tete, alafu ratiba nyingine zitaendelea kwa heshima ya Lamata. Lamata Village wamefanya vitu vikubwa sana kwenye shughuli yetu ya leo jamani. Tunawashukuru. MC, endelea na shughuli yako. Sunday Gito, where you at?
Sunday Gito.
Lete keki za kutosha Lamata Village wamependeza sana jamani.
Alright, sasa.
Yetu ikiwa inaendelea kuandaliwa, naomba tutajipanga vyema kabisa mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuweza kula keki. Tutahakikisha kila memba wa Lamata anaweza kushiriki keki yetu hii hapa ya Amara usiku hapa wa leo. DJ Dami.
Hold on, Dami, hold on, hold on. Mama yetu Lamata kwa sababu ni mkubwa sana atakula vipande viwili. Kimoja tamlisha Paula, kimoja mimi. Alafu mimi kwa sababu ni wa kiume nitachukua side yangu hii huku. Paula atawalisha wanawake. Nashukuru. Naenda kama MC kuna muda.
Alright. Sasa Lamata Village, nimeambiwa wadada wote wa Lamata Village mna keki yenu hapa kubwa, mtaondoka nayo kuketi nayo kwenye sehemu yenu, lakini pia wakaka wote pia wa Lamata Village mna keki yenu. Sasa hivi naomba dada yetu hapa kwa heshima na taadhima, Lamata Lea, kipande kimoja hapo kutoka kwa mama mzaa Chema. Yeah, like that. Alright. Mario, tulisema dada Lamata ana vipande viwili, au sio? Haya, tunamalizia kipande kingine, mtu wa diet kabisa huyu. Yeah, like that. Haya. Huku sasa mwakilishi wetu naona kama Abdulrazak hivi. Au mjapenda? Mmependa mjapenda? Mmependa eh? Haya. Abdulrazaki kwa ajili ya vijana wetu wa Lamata Village, DJ Dami. Naomba nitoe nafasi ya kipekee na ya kipendeleo. Kuna mtu kama kwenye tuzo alinyanyasika hivi hadi kwenye keki. Kipodoshi. Kipodoshi my brother, huku watukunji namna hii. Njoo ule keki mzee wangu.